J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Sports Info update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na jioni hii kitu kikubwa, semaji la CAF. Huyu ni afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, alikuwa akizungumza na wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye klabu yao, hususan katika dirisha hili kubwa la usajili. Mashabiki na wanachama wa Simba walikuwa wakimuuliza maswali mbalimbali na alikuwa akiyajibu hapo kwa papo. Sasa Ahmed Ally bwana, swali kubwa ambalo alikuwa akiulizwa kuhusu mustakabali wa Mwamba Lusaka Chama, vipi anaondoka ndani ya Simba au ameshaongeza mkataba? Maana kuna tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa, ananukia kule kwa watani wao Young Africans Sports Club. Majibu ya Ahmed Ally haya hapa. Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho, halafu nipe maoni yako kwa vile ambavyo umemuelewa Ahmed Ally kupitia Insta live yake ambayo hivi punde alikuwa yupo hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa live kabisa akiongea na mashabiki wa Simba Sports Club.
Wale wa Simba Day jiandae, ni mwezi wa 8. Vijora ameandika my crush. Oh, you are my crush. I'm your crush too. Kwa hiyo tumecrush pamoja, yani tumecrush. Tumecrushiana kwa lugha ya kitaalamu. Ezra anauliza Nazimbwe vipi, tulisikia amepata ofa? Puuzia, ni taarifa za uongo hizo. Maclean Alberto, vipi jezi semaji? Haya, The Real Hood anasema team haina fitness coach semaji. Yes, team haina fitness coach, haina goalkeeping coach. Assistant coach yupo kwa maana ya Selemani Matola, na head coach mpaka sasa yupo kwa maana ya Mwalimu Juma Mgunda. Nachoweza kuambia ndugu zanguni wanasimba, hadi kufikia tarehe ya kwenda pre-season ambao ni mwanzoni mwa mwezi wa 7, tuseme benchi la ufundi letu lote litakuwa limekamilika. Narudia tena, hadi kufika mwanzoni mwa mwezi wa 7 ambapo timu itakwenda Misri, wachezaji, benchi la ufundi lote litakuwa limekamilika, kwa maana head coach, kocha mkuu, assistant coach, coach msaidizi, goalkeeping coach pamoja na fitness coach, wote hawa wanne watakuwa wamekamilika na watakwenda na timu Misri kwa ajili ya pre-season. Haya, mwingine anauliza vipi kuhusu Chama? Haya, ili swala la Chama nimeshajibu, lakini kwa maslahi mapana ya wanasimba nitajibu tena na tena na tena. Yaani I will never tire kuwajibu wanasimba, nataka muelewe. Haya, Omar Muhale anauliza Ayub ameshaongeza mkataba. Sijali, Ayubu bado tupo naye sana. Ayubu Ayubu ile ni mali, hatuwezi kuiacha ikapotea hivi hivi. Ayubu bado yupo sana unyamani. Haya, Bedui anasema da kubwa. Aha. Matas anasema hatumtaki Fred Job. Fred Job ni nani? Fred Job ni watu wawili, mtu mmoja Fred Job. Haya, Haonga Davis Official anasema Chama vipi tena, tuko naye. Swala la Chama limekuwa moto vibaya vibaya. Watu wamechachuka, wanataka kujua kuhusiana na mwamba wetu wa Lusaka. Majibu ninayo, nitawajibu ndugu zangu. Aha, anauliza shirikisho malengo ni yapi? Malengo ya shirikisho ni kufanya vizuri zaidi, Na kwenye michuano yote ya kafu tunaposema kufanya vizuri, maana yake ni kupata mafanikio ambayo hatujawahi kuyapata katika michuano husika. Mara mwisho kwenye kombe la shirikisho tumecheza robo finali. This time around ni kufanya vizuri zaidi ya nusu finali. So it can be nusu finali ama kuendelea mbele huko, lakini ni kufanya vizuri. Kumradhi, kumradhi, kumradhi. Haya, Damian asa vipi kuhusu Elia Mpanzu? Yes, Elia Mpanzu, mashine ya Kikongo imehusishwa na Simba Sports Club kwa muda mrefu. Ni mchezaji mzuri sana Elia Mpanzu, anacheza kushoto, anacheza kulia, anacheza namba 10. Ni goal machine, ni goal creator, yaani anafunga na anatengeneza mabao. Elia Mpanzu kwa sasa ni mchezaji wa AS Vita Club. Nimeona mechi yao ya mwisho aliaga, lakini hiyo haitupi nafasi ama hainipi nafasi mimi kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine. Inawezekana anaaga, ana safari zake nyingine, lakini ni mchezaji mzuri, ni type ya Simba kabisa, na sisi kama Simba tumevutiwa ama tunavutiwa na aina ya wachezaji kama Elia Mpanzu. Sasa jibu la moja kwa moja kwamba anakuja unyamani ama la, muda si mrefu kila kitu kitafahamika, ndugu zangu wana Simba. Haya, Daniel Mwakibibi, swali lako limekwenda haraka haraka. Haya, mwingine anaitwa Steward Kiswaga anasema Onana mali abaki. Asante kwa ushauri, asante kwa ushauri. Kito Pogba anasema semaji, tunaomba Simba Day tucheze na timu za Afrika Magharibi, maanake ni Waarabu Arabu, si ndio? Au haya, wazo lako tumelichukua na tayari tumeshaanza mipango ya Simba, vikao vya Simba Day. Kwa hiyo tutawajulisha, la takhafu. Nani Shedmo asemaji, tuelezee faida za kadi za wanachama. Sawa, tutaeleza. Dorin Liamuya asa benchi la ufundi linakuja lile lile. Yes, kwanza kwenye benchi letu la ufundi kuna mapungufu ya watu wawili kwa maana ya fitness coach ambaye aliondoka na mwalimu Benchikha pamoja na goalkeeping coach Daniel Cadena. Kwa hiyo benchi la ufundi so far litakuja jingine, kwa maana ya kwamba hizo nafasi mbili lazima tuziongeze. Kuhusu Mgunda, kuhusu Matola, muda si mrefu majibu tutawapa. Feru Chinga sema kaka, vipi Che Malone atabaki? Che Malone anabaki Simba Sports Club, bado ana mkataba na Simba, hilo wala usiwe na wasiwasi nalo, bado yupo sana unyamani. Haya, Michael Julius anasema mmenikosea kumtoa Luis, nimeumia sana. Okay, kila mtu ana namna yake ya kupokea jambo. Kuna ambao wamefurahi kwa Luis kuondoka na kuna ambao wameumia kwa Luis kuondoka, lakini tunachokifanya hapa ni kuangalia maslahi mapana ya Simba Sports Club. Tathmini yetu ya kitaalam na kiufundi imetuonesha kwamba mchezaji hawezi kutusaidia tena kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo nini unafanya kwa mchezaji ambaye hawezi kuwa msaada tena na wewe? Ni kuachana naye kwa wema na kuangalia mwingine ambaye atakuja kukupa mafanikio na mataji ambayo wana Simba tunahitaji. Ndio maana tukaamua kwa hata kama umeumia ndugu yangu, lakini kubali kwamba tumefanya hivi kwa maslahi ya Simba Sports, na wote tunakubali. Tangu mchezaji amerejea msimu huu hajakuwa na maajabu yale ambayo wote tuliyatarajia. Sasa hakuna namna zaidi ya kusonga mbele. Acha nijibu kuhusiana na Chama. Wengi mmeuliza sana, japo nimeshajibu, lakini bado wengi mmeuliza. Lakini wakati nakwenda kujibu swali hili la Chama, wakati najibu swali hili la Chama niwape faida ya kuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club kwa kupitia kadi ya CRDB. Kadi hii ya CRDB inakuwezesha wewe kwanza unatambulika, na kutambulika ndio jambo la msingi zaidi. Yaani unapokaa na watu unazungumza, unaona bana, mimi Siongei tu kama oya oya, naongea nikiwa ni shabiki rasmi wa Simba Sports Club, na hii ndiyo kadi yangu. Lakini kwa wale ambao tayari wana kadi za CRDB, unachoweza kufanya ni kwenda kuibadilisha kadi yako na kuchukua kadi ya Simba Sports Club. Unakwenda kwenye tawi, unawaambia bana, mimi nina account ya CRDB na hii ndio kadi yangu, lakini nataka mnibadilishie kadi hii, mnipe kadi ya mnyama. Inawezekana kabisa, na hilo fanya kuanzia kesho Jumatatu. Tunataka kila mwana Simba awe na kadi ya CRDB ya Simba. Yaani usiwe tu na kadi ya CRDB, no, uwe na kadi ya CRDB ya Simba. Inaweza kawa ni classic, inaweza kawa ni ya mtoto, na hakikisha baba au mama unamfungulia mwanao account na unapata account ya CRDB ya Simba Cape. Au wanawake, unachukua unapata kadi yako rasmi ya mama wa Simba. Kwa wale wa Platinum kwa shilingi 34,800 kama sijakosea, unapata kadi yako. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na hiyo kadi yako, na unaweza ukafungua akaunti mpya kwa wale ambaye hana, ama ukaibadilisha akaunti yako, ama kwa wale ambao wanahitaji kufungua matawi yao sasa, mnajiandikisha tawi lenu, kwa mfano Wekundu wa Bonyokwa, mnajiandikisha hapo, mnafungua akaunti yenu, mambo mnafungua tawi lenu kwa kutumia kadi hizo za CRDB. Mambo yanakuwa ni bulbul na gharama zake ni nafuu sana, na unakuwa umeichangia klabu yako moja kwa moja. Hii Simba bila nyinyi ndugu zangu, hatupigi hatua hata kidogo. Tuje kwenye swali la Chama sasa. Lucy Lisa, nimekuona umejipendekeza, umenisalimia na mimi nakusalimia. Tuje kwenye swali la Chama. Watu mmeuliza vibaya vibaya, mmeuliza wengi sana kuhusiana na Chama. Bwana anasema tuambie ukweli kuhusu Chama. Mkama Bernard. Chama amemaliza mkataba ndani ya Simba Sports Club. Mkataba wake umekwisha. Baada ya kumaliza mkataba wake Mwamba Lusaka, kinachofuata ni mazungumzo baina yake na viongozi wa juu kuona je, tunamuongezea mkataba mwingine kwa ajili ya kubaki Simba ama tunaagana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Sasa mpaka sasa kwangu mimi semaji la CAF, mashine ya kuongea Laigwana President, niseme tu kwamba bado sijapata status mpya. Je, ameongeza mkataba mwingine ama je viongozi wameamua aondoke ama je mazungumzo yanaendelea? Bado sijapata status mpya. Nachoahidi ni kwamba likishamalizika katika level ya juu, viongozi watanipa taarifa ama watatoa taarifa, twende tukawajulishe wanasimba na wanasimba wapate kufahamu status ya Mwamba Lusaka ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tuwa pole ndugu zanguni, kuanzia Jumatatu Mungu akijalia tutapata status halisi ya Mwamba wa Lusaka. Tuwa stahamilivu, tuwa pole. Chochote ambacho kitafanyika kitafanyika kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Kama ni kumuongezea mkataba Chama, itakuwa ni kumuongezea mkataba kwa maslahi ya Simba, na kama itakuwa ni kuachana naye, itakuwa ni kuachana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Nadhani hili la Chama nimelijibu vizuri kabisa ndugu zanguni. Baada ya kusema hayo, nipokee maswali matatu ya mwisho mapya, lisihusu Chama, lisihusu Jobe na wala lisihusu yes, na wala lisihusu yes. Hayo mawili, mengine yote ulizeni, ni wajibu haraka haraka tumalize hapa, twende tukaendelea kupumzika weekend hii ndugu zanguni, tufurahie.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika?
Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.